Dreams are spiritual. Ndoto ni kenye kinaendelea kwa maisha ya mtu. Time you see dream and uone kuna fear na labda umejaribu kuiombea na hiyo ndoto imekata, unasikia bado hapana, ijakuwa sawa, inamaanisha kwamba hujaweza kucomplete ama hujaweza kudestroy that demonic plan in the realm of the spirit. Call it the dream of warning. God's warning you. God's giving you indication something is bad, something is not good. Analala anafanya kazi lakini anaona amevutwa kazi, anaona yuko kwa kazi. God is giving you indication. Baadaye kitu kishafanyika, inaweza kaa hata miezi 6, inaweza kaa hata mwaka moja, lakini kuna other dreams zinafanyika, unaiona hivi immediately after 3 days hiyo dream imefanyika.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. This is Tales by Nelima. If you're watching us for the first time, kindly make this your home. And on our desk is a man of God who is going to share about dreams, different dreams and how they happen. My good name is Edith Nelima. Karibu sana mchungaji.
Asante, nashukuru Mungu sana siku ya leo. Naitwa Pastor Laban na nashukuru Mungu.
Wow, wow.
Asante.
Mambo, mwaka mpya uko vipi?
Mwaka mpya yuko tu hivi, nashukuru umekuja angalau niletee sapa. Sijui kama ni sapa ama nini unaniletea.
Wow.
Lakini tunashukuru sana, mwaka uko salama. Kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Tunashukuru Mungu, mambo makubwa yatatendeka.
Amen.
2026 is a good year. Najua na namba 6 namba ya mwanadamu. So itabidi mwanadamu atumie hekima na akili na nguvu zote ndio mwaka ikuwe mzuri. Yes.
Amen.
Yeah.
Now, Pastor Laban, leo umesema unatufunza kuhusu ndoto.
Yes.
The floor is yours. Sijui utaanzia wapi.
Okay. Ni wewe utanisaidia pale nitaanzia, lakini mimi nitaanza tu. Ndoto, tutazungumza hizo ndoto vile umekuwa umeniambia. Na nataka kwanza kusema kwamba nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo umetupatia. Na as we talk about dreams, na ningetaka yote ambayo atasikia hii message is good kutilia maanani. Nitaanza kusema kwamba dreams are spiritual. Ndoto ni kenye kinaendelea kwa maisha ya mtu. Kuna watu wanasema ya kwamba tukiona dreams ni mambo yenye umefanya, umeona mchana, mimi hata kuambia ni ile mambo vile ulikuwa umeona unatembea. But if you start studying your dreams, utaanza hata utajua wakati shida yako ilianza kwa maisha yako. So na huwa tunaambia watu dreams are spiritual and dreams are what is happening into your life. Nataka kwanza na kusema hivi, maandiko inasema kwamba ukisoma Matthew chapter 2, the Bible speaks about Joseph na inazungumza kuhusu Mary. Joseph alikuwa akishangaa imekuwaje Miriam amepata mimba. Hiyo kitu inamsumbua, na maandiko inasema kwamba alipokuwa amelala aka usiku wa hata iko usiku masaa ya jioni, akaona ndoto. Mungu akamfunulia akamwambia 1 2 3, akamwambia usimwache mke wako kwa sababu hiyo mimba ambayo ameshika ni mimba takatifu. So he was in the dream, Mungu alimzungumzia. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba ukiendelea kusema baadaye tena, wakati Herode alikuwa anapanga kumaliza Yesu ama kuwaua watoto wote, aliposikia kuna mfalme amezaliwa, maandiko yanasema kwamba he saw in the dream, it was in the dream, Mungu akamwamsha akamwambia amuka na uchomoke mbio uende Misri. So imagine kama angepuuza ndoto, inamaanisha kwamba Yesu maybe angeuliwa kama Mungu angetengeneza njia nyingine. So dreams are real, what's happening in your life. Dreams are very important. Now, for example, Joseph ameona ndoto na ameambiwa kwamba hiyo ni kuna hiyo yenye aliambiwa escape from Israel akimbie Egypt. Hiyo ni tunaitanga the warning dreams because danger is ahead or danger is coming. Hiyo ni ndoto ya warning. Alipatiwa ndoto ya warning, something bad is about to happen. So hiyo kimiss tu kidogo unapataka kwamba watu kuna kitu imewafanyikia. Nimeona watu wanataka kusafiri na mtu anakuambia kwamba nimeona umepata accident na umekufa, ama nimeona umepata accident na kitu mbaya imekufanyikia. Na unasikia mtu anasema kwamba hiyo nita cancel tu, unaona? Unasikia mtu ameomba, ni vizuri unaweza omba na ucancel, unaona? Lakini inategemeanga the weight of that dream. The weight of that dream. Kama hiyo dream it was so heavy, na maybe at the realm of the spirit na umeomba na unasikia bado una peace, don't travel.
That's why unaona kuna watu wengi wamekufia kwa barabara, waliona hata mwenyewe unaweza kuwa uliota ndoto na ukasikia ndani yako kuna fear. Anytime you see dream and uone kuna fear na labda umejaribu kuiombea na hiyo ndoto imekata, unasikia bado hapana, ijakuwa sawa, inamaanisha kwamba hujaweza kucomplete ama hujaweza kudestroy that demonic plan in the realm of the spirit. So inamaanisha kwamba kama uko unasafiri, cancel that trip. Kama kuna kitu kwa unataka kufanya, wachana na hiyo kitu. Kuna rafiki yangu mwingine alikuja akaniambia alikuwa na deal ya elfu ngapi? 1,000, 450,000. Akaniambia nimeenda kwa pastor mwingine, akaniambia ameona nikiibiwa pesa. Na hiyo usiku alipolala kabla ifanyike, akaona tena deal imeenda vizuri, lakini wakati wa mwisho kabla alipwe amepoteza nini? Amepoteza pesa. Na nikamwambia, how do you feel in your spirit? Akaniambia, I'm just nasikia niko na wasiwasi, lakini I must do this dream. Nilipoomba naye nikamwambia, I feel my spirit bado nasikia kuna I don't have peace. Nikamwambia usifanye hiyo deal. Ai, akaniambia pastor, na ni kesho nikuza kwa, nikamwambia hapana, nimeomba but I still feel hapana, kila kitu hajakuwa sawa. I'm feeling kwamba kama unaweza simamisha hiyo deal kwanza, we pray first. Ambia watu unaweza fanya, unaweza postpone, we pray first, tusikie direction ya Mungu. Akaniambia ni sawa, lakini alipotoka alienda akafanya hiyo deal. Remember there's a first person alikuwa amemwambia mbona amepoteza pesa. Na the truth of the matter, alipoteza pesa, alipoteza 450,000 kwa hiyo deal. Kila kitu ilienda sawa, wakati wa mwisho tu, wakati amemaliziwa kila kitu akienda kuchomoka, huwa ametumia watu wakamnyang'anya tena. So unaona akapoteza pesa, ilikuwa pesa ya nini? Ya loan. We call it the dream of warning. God's warning you. God's giving you indication something is bad, something is not good. So when you see those indication, indication of warning, indication of warning, God is trying to communicate to you. Anakuambia danger is ahead of you, danger is ahead of you, danger is ahead of you. Na kuna watu wengine, watu unaweza pata mtu analala anafanya kazi, lakini anaona amevutwa kazi, anaona yuko kwa kazi. God is giving you indication, kazi yako itamalizwa, kazi yako iko in the process ya kuisha. But unapata watu wana ignore, alafu baadaye kitu kishafanyika, inaweza kaa hata miezi 6, inaweza kaa hata mwaka moja, lakini kuna other dreams zinafanyika, unaiona hivi immediately after 3 days hiyo dream imefanyika, after one week hiyo dream imefanyika. Kwa sababu gani? Inategemea the emergency ya ndoto. So God is giving you a warning, anakuambia rise up and pray, kazi yako iko under attack. Na unapata mtu kama mimi ndio ninavuruta usingizi kabisa, ndio ninalala kabisa, sitaki kusikia, sitaki kulala, sitaki kuamka na kuomba. So wakati kitu inakuja kufanyika, unaanza kusema no, unajua nilikuwa nimeota hiyo ndoto, nilikuwa ninaona hiyo kitu, nilikuwa naona hiyo kitu, kwa sababu God was giving indication it is not well, it's not well, it's not well, but wewe ukaichukulia just lightly. So watu wengi tunakuwa na damage kwa maisha yetu kwa sababu tunachukulianga vitu just kawaida, ni ndoto ya kawaida. Maybe umesikia kuhusu hiyo ndoto ama umeona mara nyingi, hata unaweza kuwa umeiona katika miezi 6 ama mwaka moja, but something bad is about to knock on your door. So ninaweza sema kwamba watu wachukulie ndoto maanani, dreams are real. Acha nianze na mimi, kuna ndoto ambayo niliota na from that time maisha yangu haijawahi kuwa sawa. Na hii ndoto na iliona 2011. From 2011 mpaka sasa ni miaka ngapi? Kumi na ngapi? 14 ama 15.
14.
2011 I saw a dream. I saw a dream. Ingawa mambo imechange, but I saw a dream. And this dream niliona kuku imeingia kwa nyumba. So hiyo ni kuku. Nikaona kuku imeingia kwa nyumba na hiyo kuku ikachukua pesa. Nikakimbiza hiyo kuku na hiyo pesa sikupata, na hiyo kuku sikuishika. Do you know from that month everything ilianza kucollapse? And still I was preaching, I was still praying for people, wanapona, doing deliverance, na watu wanafunguliwa. But unaona, I saw one dream. It affected my financial status. Na from that time until now, okay, saizi niko sana nashika pesa. Lakini from that time I was with the favor of finances. Na hiyo kibali nilikuwa nayo ilikuwa ya wazungu.
Until now sinaga kibali ya mzungu saizi. Unaona? But you see that time hata ningekutana tu na mtu tu hivi ama online, mtu ananipenda nawaambia, unasikia mtu amekutumia 100,000, mtu amekutumia $50, $300, and people just online, nilikuwa tuna hiyo kibali. Unaona? Then that time hata nilikuwa nimetoka kwa orphanage, hata kama nilikuwa nimetoka kwa orphanage, but kulikuwa bado kuwa na mingle na a lot of white people, maana kwa hiyo orphanage yetu kulikuwa na watu wengi walikuwa white. But unapata kwamba from that time that connection, it was disconnected. Why? I saw the dream, but I not take it seriously. Ndio nakwambia that dream, it affected me for 7 years. 2012, 2013, 2013 I was 2013 ilipofika, acha nikwambie, sikuwa tena mahali pa kulala. Mtu alikuwa na nyumba yake, uko mpaka na gari. 2013 sikuwa mpaka na nyumba. Remember, it's just about the dream. Unaona? Hiyo ndoto ikafanya mpaka nikaribu nilikuwa mkimbizi, nikakimbia mpaka Southern Sudan. Eh? Na unajua hata ukimbia Southern Sudan haijamaanisha ati shida umetatua. No, shida bado iko hapo. So nikajaribu kukimbia kwa kuenda kutafuta green pastures. Nilienda nikakwama, ikabidi nirudi tu kwa hiyo shida zangu. So I fought, I fought, I fought mpaka 20, 2027, 2017 ndio hiyo shida ilianza kupungua. Unaona? But inamaanisha kuna dreams when you see, you need to understand hii ndoto inamaanisha nini. So hiyo ilikuwa inamaanisha, ilikuwa inanipatia indication my finances is about to be attacked. But I was not aware, I did not pray. I just saw, ilikuwa lazima Mungu akishabariki mtu ameshabariki mtu. Nilikuwa na ignore a lot of things. Nikashare na mtu mwingine hiyo ndoto, akaniambia, well, if you are serious with your life, hiyo pastor aliniambia start fasting and pray seriously. Ah, nikamwambia hapana, it's just a dream. Can you imagine ati ndoto ati kuku inachukua pesa? How can you explain it? Hmm? But nakwambia nilikuja nikakosa mpaka hata shilingi moja siwezi kuwa nayo kwa mfuko. Hmm? Mtu ambaye nilikuwa nasaidia watu pesa mpaka na depend kwa watu pesa, naanza kuomba pesa. Why? Because of only one dream. Na unaona hiyo ndoto niliona nimeibua pesa. Na angalia vizuri ilifanyika kwangu. Disappointment ilianza kufanyika. Backwardness and demotion automatically ikafanyika. So there are dreams unaona Mungu anakuambia danger is coming na zitakuwa na matunda yake, zitakuwa na effect. So there are dreams when you see they are carrying effect. Sasa kama hiyo ilibeba demotion, nikakuwa rejected, then ikanirudisha from scratch. From scratch, from just only one that dream. Nikakuwa sasa mtu ambaye na depend kwa watu, nimeanza kuwa mzigo kwa watu. Unaona? So anytime you see a dream, you need to check that dream, inquire from people. After inquiring from people, even in ndoto ambayo inatakana ikazuliwa, take it seriously, pray seriously. If you don't pray seriously, that dream, it will come to happen. It will come to happen. So kuna watu unaona wameona ndoto lakini wanapuuza. Now nataka kuongea kuhusu five dreams. They are very important, na I think nikiongeza five dreams na time yangu itakuwa isha. Dream number one, wale watu wanaonanga wanakimbizwa with animals. Mnyama wa kwanza unaweza kuwa unaona watu wengine na dream sana sana na nyoka. Watu wengine wanaona wanakimbizwa na simba or any animal. Anytime you see animals are pursuing you, you need to understand they are demonic forces. Witchcraft is after you. And the big animal ambayo tunaonanga inatu affect sana ni snake. It's better uone nyoka inakukimbiza na usione nyoka imekuuma. Hawa wanyama wote ni vizuri uone wamekukimbiza na usione wamekukamata ama wamekuumiza. Anytime you see snake imekuuma ama imekubind, hiyo inamaanisha kwamba that arrow of witchcraft, it has succeeded. But wakati unaona labda umekimbia, umeescape, inamaanisha hiyo uchawi haijafanya nini? Haijakufikia. Now listen to me. I was with one of my friend who were praying naye sana. Kuna siku tulikuwa tumefunga 21 days. Now this pastor tulikuwa Nakuru, as we were praying, akaona in the dream, akaona nyoka kama anakaa anaconda, nyoka mkubwa. Akaona vile tulikuwa tunaomba tu hiyo maombi, we were just three of us, mimi na yeye na with another woman from Tanzania.
So in the dream akaona hiyo nyoka tu vile tunaombanga tu hivi, hiyo nyoka inataka kutumeza, imetuzunguka hivi katikati, inataka kutumeza, lakini akaona mimi na huyo mama tumeponyoka, akabaki yeye peke yake. So akaona hiyo nyoka inataka kumeza na ngana hiyo nyoka. Wakati nyoka ilifungua mdomo iende meze, akaona zile sword ilitoka wapi, akaona ameweka sword katikati ya hiyo nyoka. So hiyo nyoka ikauma hiyo sword. So mdomo hiyo nyoka huku na huku ikakuwa mdomo iko katikati ya hiyo sword, sasa haijashikana. So lakini hiyo nyoka ikuvu, akaona amepasua hiyo mdomo. Lakini that scenario akaona hiyo nyoka imemuuma na meno moja, imeingia wapi? Imeingia kwa kifua. In 3 days that man was so sick, very sick, mpaka ikabidi tukaogopa anaweza kufa. Ukimguza hivi anapiga nduru. Hospitali akipelekwa hakuna ugonjwa. Tunaomba hakuna kitu kinafanyika. Tukampeleka kanisa ya spiritual father yake, is a great man Nakuru, anafanya a lot of deliverance, nothing that is happening. Unajua ilibidi tumalize na fasting zetu, tukaendelea kumwombea, tunamwombea wapi? Ikabidi tujaribu kwanza kuinquire kwa another pastors. This is the dream, this is the dream. This guy amefika mahali hawezi kula, hawezi enda choo, everything imekwama. Unaona? Remember aliona only one teeth imeingia kwa hapo kwa kifua. Wakati iliendelea jamaa akaanza kushindwa kupumua, ndio tukaona hapa imekuwa serious. Tukaamua tupigie watu wa kwao. Unaona? Tuwaambie, he, ndugu yenu hapa ni kovere, ni mgonjwa zaidi. Ndio ndugu yangu mmoja akakuja. But in that process of prayer, kuna mama mmoja akafunua tuko Nairobi akasema, nimeona mnakimbizwa. Na alisema hivyo, niliona mnakimbizwa na ng'ombe. Ng'ombe ikageuka ikakuwa simba. Simba ikageuka ikakuwa nyoka. Ikakuwa nyoka mkubwa. Akasema mimi na huyo mwanamke, akaona board imekuja imetubeba, tumevuka. Lakini huyu akaona amezama kwa maji, hiyo nyoka ikakuja kama inataka kummeza, lakini kummeza. Akaamuka kwa hiyo ndoto kama huyu mtu ambaye anang'ang'ana na nini? Na nyoka. Akasema there is a big attack inakuja kwa hiyo pastor, mwambie naombe sana. Na wakati anaongea hivyo, this man amekuwa chini for 2 weeks. Hawezi ongea, sasa hawezi kula, kumbeba tunambeba. Ndio tukamwambia. Ndio sasa tukaingia kwa another fasting. Dry fasting for 3 days specific kuombea huyu mtu. Unaona? Tukimaliza siku ya tatu tukatafuta sacrifice. Tukaenda tukapatia pastor fulani. Kesho yake akaanza kutapika, anatapika. Hivyo ndio aliweza kupona. So unaona, it was just a dream. Unaona? But it came in reality ikakuwa kitu very dangerous. So anytime ukiona kitu imekuuma, jua kuna sumu imeingia kwa mwili wako.
So maybe he didn't take the action of prayer immediately.
No, he prayed, we canceled alipotuambia asubuhi. Unaona? Na tukaendelea na fasting yetu, but hiyo siku ya kwanza hiyo it was on Wednesday I think so. On Thursday, on Friday akasema anasikia mwili yake iko sawa. Akasema anaanza kusikia baridi. Fika Saturday, jamaa amekuwa sick. On Sunday jamaa angeweza kutembea. Ikakuwa very serious. So hii inamaanisha kwamba that attack, it was very heavy. Maybe in the realm of the spirit tulipigana mara ambazo ziko juu yetu. Unaona? So ile ku react zikatulemea. That's what tunaambiaga watu wengine, there are some other fasting and other things when you are doing involve your spiritual father wa kiroho. Unaona? Nimeona mtu akisema kwamba, for example, kuna mtu niliona akisema ilikuwa 2017 ama 2018 Nakuru. Akaenda fasting for 40 days fasting kwa mlima. Alirudi akiwa mwendawazimu. How do you tell that one? Huh?
Huh.
Si umeenda kufunga 40 days kabla ishe, akarudi akakuwa amekuwa mwendawazimu. This guy akakuwa complete mwendawazimu. Na alikuwa ameenda kufunga prayers. So unaona sasa sometimes hata kwa hiyo mountain tunaenda, there's a lot of demons and there's a lot of spirits zinakuwa zinazunguka. So zinaweza pata loophole ama maybe zinapata your spiritual, there's no spiritual covering juu yako, unatakiwa. So this guy was attacked, but we prayed, we prayed until something happens. That's why naambiaga watu it's better uone hizo maroho na kukimbiza, lakini usione zimekuuma ama zimekuguza mahali. Unaona? So hiyo ndio nilikuwa nakwambia, those people who see animals wanawafuata ama wanawauma. There's a lady nilimwambia tu juzi, I think it's like 3 weeks ago. Akaniambia nimeona nyoka imeniuma.
Mm.
Na nikamwambia nyoka imekuuma wapi? Akaniambia kwa mguu. Do you know as we talk now ndiye anapanga kuja hapa. Hawezi tembea, mguu imefura.
Mm.
Eh? Daktari anamwambia mguu yake sio iko na nini ikatwe.
Mm.
Imefura kabisa mpaka ngozi imeanza kutoka.
Mm.
Unaona? These are only 3 weeks. So inamaanisha when you see witchcraft ama mnyama wote ambaye amekuuma ama amefanikiwa, ama kuna mtu anaweza kuambia nimeona wezi walikuwa wanaiba mali ama nikajuta akachukua bunduki akanishoot.
Mm.
Can you compare risasi na panga? Those are different weapons.
Mm.
Eh? So when you hear mtu akiongea kuhusu risasi, that's hiyo ni silaha kubwa. Panga zakatwa kidogo because of, lakini risasi mtu akupiga nayo tuko na 50-50 chance ya kuisha ama kukufa.
Mm. Mm.
So there are dreams kwa maisha ya watu specific kama hizo za wanyama. Anything you see iko na meaning. So nimekuzungumzia kuhusu nyoka. Kuna scorpion. So, unajua scorpion? Kwa Kiswahili inaitwa nini?
Mm.
So umesema unajua. Haya, hiyo. Then kuna simba.
Mm. Mm.
Then kuna huyu mnyama anaitwanga nyati. Unajua nyati hii kama ng'ombe.
Yeah. Ah.
Nyati. Watu wengi wanapenda kuona nyati anawakimbiza.
Ah.
Unaona? Ama wanaona ng'ombe inawakimbiza. Those are demonic witchcraft. Lakini ukiona nyati, uone ng'ombe, ile inamaanisha kwamba kwenyu kuna ni altar ambayo inatakikana wa deal nayo. Kwenyu kuna maroho fulani, kuna vitu watu wenye walikuwa na wamefanya. They are what we call maybe tutaziita household wicked, household demons ama household altars.
Mm.
So saa zingine unaweza ona mtu anasema anataka kuattack.
Miungu.
Unaona, hiyo inamaanisha labda kama ni wewe ni mgeni ama you want to go against that what was agreed. Unaona vitu kama hizo.
Mm.
So these animals, every animals iko na maana yake.
Mm.
Every animal iko na maana yake. But I want to say this.
Mm.
When you see those things, it's better and it's good to pray with seriously.
Mm.
Kuna watu wanashindanga wakiona ndege.
Mm.
Ndege. Unajua ndege bado katika hiyo mfano.
Yeah.
Not leo jana. Jana nimepigwa simu, kuna mama nienda kuombea Kisii.
Mm.
Na tukiomba hakusema hivyo. Sasa sister no ni cousin sister huyu mmoja ako ng'ambo. Cousin huyu ako ng'ambo.
Mm.
Sasa huyu ameenda kwao. Sasa mama ya huyu na ule ni my sisters. Sasa ameenda kama kwa auntie yake ama kwa sister mama yake.
Mm.
So huyo mama tulipenda kumwombea hakuwa anatembea complete.
Mm.
Unaona? Na amejengewa nyumba kubwa, unaona kama hii church mara tatu.
Mm.
Kubwa, sitting room inatoshana karibu hivi, nikasema gai hii yote kubwa. So huyo mama jana alinipigia akaniambia kwa ule mama, akasema Mungu ametenda muujiza. So tulipoombea huyo mama ugonjwa wake kwa inaonekananga, na akasema amesikia vizuri. Akaenda akaambiwa kuna ugonjwa ya mifupa.
Mm. Mm.
So akaenda akapimwa akapatiwa dawa. As we talk sasa hizi anatembea. Unaona? Lakini si hii sio ushuhuda nataka kuongea. So huyo mama aliniambia jana alipokuwa huko kuna ndege ilimfuata kutoka kwa gate mpaka kwa nyumba.
Mm.
Can you imagine ndege ikufuate vile ulianzia pale, ndege inakufuata nyuma.
Mm.
Alipoingia kwa gate ndege ikaanza kufuata. Alipoingia mpaka kwa nyumba ndege inamfuata.
Yule mama ambaye aliombewa akapona.
Hapana, mwenye tulikuwa tumeenda naye, huyo ni pastor, tulikuwa tumeenda naye kwa hiyo boma ya huyo mama.
Oh, okay.
Kwa kama sasa boma kama ya dada wa mama yake.
Okay.
So anaona hiyo ndege imemfuata. Sasa leo alikuwa ananiambia story asubuhi before nikuja hapa sasa.
Mm.
Sasa ndio sasa akanipiga ananiambia jana sitaka kuambia, nikwambia tusalimie mama. Akasikia akisema anatembea, anasema anatembea tembea hata na mkwaju ako sawa. Lakini kuna kitu kilinifanyika sasa ndio akanipatia hiyo mfano hiyo ndege vile hiyo ndege ilimfuata.
Mm.
Sasa akaniuliza hiyo ndege inamaanisha nini? Lakini nikamuuliza hiyo ndege, huyo mama wakati tulikuwa kwake kuna ndege zinakaa, akaniambia alisema the first day tuliomba kuna, unajua popo?
Yeah.
Kuna ndege popo alikuwa anakaanga kwa karibu na bedroom yake.
Mm.
Na huyo popo hakuwa na hata afukuze hawezi toka, anazunguka tu kwa nyumba hivi.
Mm.
But the day we prayed, hii ni mwezi wa 9 nimekuwa Kisii, not mwezi wa 9, yeah, mwezi wa 11.
Mm.
The day we prayed, alipoamka kesho yake alipata mnyama yuko kwani. Hiyo na hajai muona. Sasa akamwambia sasa kwani tena huyu umekuja huyu mnyama amekufuata? So inamaanisha the spirit that was monitoring that mama asiwahi pona, maisha yake siwahi change, tulipoomba ilitoka.
Mm.
Lakini unaona wakati huyo amekuja maybe ilitoka kwa hiyo maana kwa sababu haikuwa na peace.
Unaona, that power was so strong.
Mm.
So ikarudi ikakaa kwa gate ku monitor who is coming in, who is going out and what is happening. But the time huyo mnyama alikuwa anakaa kwa bedroom, anything huyo mama inamaanisha akifanya, hiyo ni information, huyo mnyama anapeleka information kwa mwenye aliweka huyo mnyama hapo.
Mm. Mm.
So unaona, there are people wanaonanga lizard kwa nyumba na hizi toka, wengine wanaona ndege, unasema ndege ya kawaida, but that's a demonic information animal.
Mm.
Kuna mtu inapelekanga information.
Mm.
So nikamwambia, nilikuwa namwambia leo arudi, naenda anoint kwa hiyo compound na atangaze we command that demonic animal that in the form of a bird to die.
Mm.
Nikamwambia huyu mnyama akianguka na kufa, the owner hata yeye atakufa.
Mm.
Unaona? Ama the owner kuna kitu kinamfanyikia mpaka watajua. So tunamaanisha nini? Namaanisha witchcraft in demonic form of animals.
Mm.
Watu wengine wanaonanga vitu kama hizo. Number two, ndoto ya nimesema nataka kuongea kuhusu four dreams.
Mm.
Dream nyingine ya pili ni watu ambao wanapenda kukula. Wewe umewahi kula kwa chakula? Unakulanga kwa ndoto?
Kitambo.
Ati kitambo.
I prayed over it.
Now there are people always they will see wako kwa ceremony wanakula, hata wengine ukilala hivi unasikia mtu anatafuna meno tu mm. Unaona? There are people always they are eating in the dream. Unaona? Anybody ambaye anakula kwa ndoto, you have a problem, tena big one, because they are activating those covenants. Unaona? Na mtu wote ambaye anakula kwa ndoto sana, utapata huyo mtu huwa anaishi maisha matatu. Number one, sickling, kila saa ni ugonjwa. Kila saa. Number two, atakaa kwa spirit of disappointment ama rejection. Then number three, unakuwa na spirit of shame, kwa sababu they don't want something good to come on your way. Wanataka kuhakikisha you stay in one spot, kwa sababu anytime you eat in the dream, they are feeding you their own food. Inamaanisha they are activating that altar. So kama umeombewa church ama umeomba kitu fulani iondoke, baada ya hiyo kitu kuondoka, wanakuja wana renew your covenant through food. Hiyo kitu inafanya nini? Inakurudia tena.
Narudi.
So unapata kwamba unaishingi hiyo maisha. So that's what tunawaambiaga watu, you need to understand which prayer you are supposed to pray. Maana kama mtu anapasua, mtu anafuatwa na wanyama, sitampatia the prayer point ya mwenye anakula kwa ndoto. Unaona?
Mm.
That's why mtu anakula kwa ndoto wanawaambia hivi, as you wake up in the morning, you realize kwamba Nelima nilikula kwa ndoto. Don't eat in the morning. Don't drink in the morning until 12. Because every 12 ikifika majira huwa inageuka. So anything they deposit ndani yako itakuwa flushed out 12 ikifika at PM.
Mm. Mm.
So ukikaa kiasi ungojee saa 6 ifike, you just tell God whatever they put in my life, we flush it out. Hata sana sana watu wanalamukanga asubuhi.
Saa 6 ya mchana ama saa 6 ya usiku?
Saa 6 tu ya mchana tu ndio sasa ikuwe PM.
Mm. Okay.
Hata ukikosa kuomba, anything they walikuwa wamedeposit ndani yako, maana hujachanganya na hiyo na chakula na kitu yote, inakuwa flushed out in your system.
Mm.
So watu wengi wakifuata hiyo process, unapata watu wengi wana overcome hiyo, kushinda hiyo ya kukula kila saa, kula saa. Now hao watu wanakula kila saa kwa ndoto, nimekuambia kuna a lot of disappointment, kuna a lot of rejection, na kuna a lot of wanatembea na spirit of shame. Utapata kuna mambo mengi sana haiendi sawa vile wangetaka. So try to avoid to eat in the dream. To eat in the dream. Now another dream ambayo nataka kuzungumzia ambayo ni common tena ni yenye watu wengine wanaona, mtu anaona anatembea na afiki penye anaenda, ama unatembea unapata umewekewa barrier mbele yako, ama unajikuta uko kwa msituni ama kitu kama jangwa, unashindwa kai, hapa ni wapi? Haya, ama unaona uko kwa gari na penye hiyo gari inaenda, destination hiyo gari haujui. So that's the spirit, we call it the spirit of wandering. Umetumia spirit ya kukuhangaisha. Wandering ni nini na Kiswahili sasa? Tuseme tu kuhangaishwa.
Mshangao
Ah, mshanga. Wandering. So wonder, maisha yako ni ya kuhangaika.
ama ni kuhangaika.
Yes, kuna roho umetumiwa ya kuhangaika.
Mm.
So anytime you see uko kwa barabara, you are walking na ujui penye unaenda ama ufike penye unaenda, hii inamaanisha your life, Maisha yako yako na problem kubwa sana, kwa sababu destiny yako wametamba na sasa wewe ni mtu tu unataka uhangaishwe tu.
Mm. Mm.
Na unaona wengine wanaweza kuanza kuambia kwamba anaonanga kwa jangwa, ama unaona mtu anaona ametembea, amefika mahali amepotea njia, so anashindwa hata Nitaenda njia gani? The spirit of wandering. Na hiyo ndio unafanyaga, unaonanga hiyo spirit kama uko nayo, everybody goes in circles. Hii mwaka ikiisha, unapata vile ulikuwa tu last year. Hivyo hivyo ndivyo iko. Hii mwaka unaanza na hopes kubwa sana, unasema hii mwaka 2026 Mungu ataonekana, unaandika, unasema hata kama Mungu hakutenda, yeye anajua atatenda. Unaandika vitu kubwa kubwa sana, unatarajia Mungu afanye. The same same thing ilifanyika last year yenye umemaliza. The same same parts ndio unapitia, every circumstance, every step ndio unapitia. The end of the day unapata kwamba hakuna kitu yoyote mzuri ambayo imekuja kwa maisha yako. Unashtukia ni lini? Ni December. December imefika, hakuna ile progress. Kwa sababu gani? Spirit ya kuhangaishwa, spirit ya kushungushwa. Then sasa unapata unatembea umewekewa barrier. So ukiwekewa barrier unaona huwezi endelea na safari, unamaanisha utafute njia nyingine fani ya kupitia. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha destiny yako umewekewa mipaka. Kuna sehemu umeambiwa usiwahi pita. That's why unaona watu wengine tunakaa kwa spirit of stagnation for long time. Tumeishi in stagnation for long time. Kwa nini? Number one, kwa sababu kama umewekewa barrier mbele, unajua kama ile njia ilikuwa pite niende State House na hiyo njia imefungwa, inamaanisha nitazunguka, nitapitia njia mrefu. Unaona? Na hiyo njia mrefu, unajua only even 1 minute kwa mambo ya kiroho ama only 1 kilometer, unaona tu umegeuka, umeanza kutafuta njia nyingine, unaweza enda hata 3 years, 2 years, 1 year, miezi 6 ukihangaika. Yaani ile U-turn tu moja wakati umeona kwa ndoto inaweza kukosti mwaka moja kabla upate tena ndio ushike the right direction. So unapata watu kwamba wanaona, mtu anaona anatembea ama anafika kwa bridge, anaona hii bridge siwezi pita, anaamua tafute njia nyingine. Umewekewa mipaka. Na watu wengi wanaonanga hizo ndoto kama hizo, kuna level huwezi pita, kuna vitu huwezi kuwa nazo, kuna vitu huwezi nunua. Hata ukichanga pesa ununue kitu fulani, wakati imekaribia, kitu inatokea inameza hizo pesa, kitu inatokea inaharibu hizo pesa. Why? Ni kwa sababu kuna a lot of barriers umewekewa. Na wengine wataona kwamba wanatembea katika jangwa na waoni mtu wote, wanaona tu wanazunguka tu, wanazunguka tu. Wewe usipojiombea vizuri utajikutanga kila saa, kila mtu hataki mambo yako, unatembea tu, watu wote wamekuachilia, ndio unatembea kwa spirit of denial, the spirit of rejection, na unapata ya kwamba watu kama hao maisha yao inakuwa magumu. Ndio unapata mtu anafikiria kujinyonga, mtu ambaye akikaa anajiuliza maswali mengi, mbona ni mimi tu? Why? Kwa sababu something is wrong somewhere. Now, ndoto ingine nataka kuzungumzia, alafu uniambie kama masaa yangu iko karibu kuisha, ndio sijielewi. Ndoto ingine nataka kuzungumzia ni wale watu ambao wanaota wamepoteza kiatu. Mtu anaona kiatu moja imepotea, ama unaona viatu umevaa, viatu zote hazifanani, ama unaota viatu yako imechakaa, ama unaona unatembea miguu bila viatu. Hizo ndoto zote ziko tofauti, they are very different. Acha nianze kuongea. Ule mtu ambaye anaona labda amekuja kwa mahali, amewacha viatu zake, akienda kutoka anapata kiatu yake moja hakuna. You are supposed to pray about your marriage. Ndoa yako very soon itakuwa under attack, na one of your partner atakuwa na walk away. Ukiona kiatu moja ime disappear, inazungumza kuhusu mambo ya marriage. One person will be walking out. Ukiona kuna viatu mbili na hizi viatu zimechakaa ama hizi viatu zinakaa zimeraruka raruka, hata wengine unaweza pata mtu anaona kuna kiatu kile anaona kama kitembea kwa hiyo kiatu kile anaona anatembea chini. Na maanisha in the spiritual realm you don't have authority. Authority yako ni ya tuseme ni dakika tuangalie authority yako iko namna gani, yani iko na mashaka. You don't have spiritual authority, it's no longer there. Kuna mtu anaona amevaa kiatu na kiatu yake ni mpya. A new beginning is about to start happening in your life. And two, kiatu huwa inamaanishaga destiny ya mtu. So if mtu akitamba na kiatu yako, destiny yako ametamba nayo, ndoa yako ametamba nayo, your authority ametamba nayo. So shoes inategemea, tutakusikiza Nitakwambia ni explainie hiyo kiatu ilikuwa unaona. So katika hiyo ku explain ndio usiniambie tu ati niota kiatu yangu imepotea wapi, ilipotelea wapi. No, so I must follow what you saw, ndio itanipatia the right interpretation. Na viatu iko na ina lot of interpretation. Unaona, interpretation. That's why nimesema last time kuna clip nilisema someone alinipatia viatu zika destroy maisha yangu. Shoes tu. Na usizoe kupatia mtu viatu. Viatu zako is very important. Kuna vitu mbili kwa maisha ya mwanadamu very, very important. Kiatu na mavazi. Najua zamani nilikuwa napatia watu mavazi, hata mtu anaweza kuja kukuona amechukua hii vazi yangu vaa, my friend. Do you know nguo ya vile unavanga hiyo nguo yako, hiyo nguo yako iko na jasho lako, si ndio? Hiyo nguo yako inakuwa with your spirit. Your spirit. So imagine unapatia mtu anakuja kwako, tuseme kuna spirit of lust. Unampatia avae nguo yako. So automatically una welcome the spirit of lust in your life. Automatically. Akivaa hiyo mavazi, wakati umevaa hiyo vazi tu hiyo yako, unapata kwamba kuna vitu unaweza kusikia ziko sawa. Ndio unaona watu wengine wakienda kuota, unaweza kuota ndoto mbaya mbaya, unaona watu wanakukimbiza, unaota sio unaanguka kwa maji, unaona unazama kwa maji. Why? Kwa sababu kuna umefungua mlango fulani. So don't allow ati mtu anakuja anachukua viatu. Hata mshipi iko na maana yake. Mavazi iko na maana yake. Na sasa wacha nizungumzie wa mama. Hizi wivu zenyu hizi, kama yako mzuri hii. Tunasema this is a friend of mine, this is my cousin. Nywele yako inakaa vibaya, chukua tu hii wivu yangu tu uvae. That you are giving your glory. Utukufu yako inaweza enda. Huyo mtu akiongea tu kitu, anaweza ongea kitu. Upate from that time everything ime collapse, because kumbuka maandiko yanasema kwamba mwanamke asinyoe nywele, nywele ni utukufu ya mwanamke. So anytime you see hair, unaona nywele, it's the glory of a person. Na nimeona watu wengi. Kuna mama alikuja nikamwombea hapa. Akaniambia mimi naumwa na kichwa kila saa. Nikamuuliza hii kichwa inaanza kuuma, akaniambia hii kichwa imeniuma kama miezi 6 hivi. Nikamwambia enda tu pale uombe, nitakuita. So nikiendelea kuhudumia watu wengine nikamwambia kuja. Nikamuuliza kuna wivu uko nayo ulipatiwa na mtu? Hata akaniambia ndio hii. Unaona? Nilipomwambia toa, hakuna alimuombea. Alipotoa mwenyewe tu after 3 minutes akaniambia kichwa niume. Na akikuja hapa bado kichwa iko inamuuma mpaka ajishika hivi. Ambia kichwa inamuuma. Alipomaliza mtu kwa anahudumia, mwenye alikuwa amempatia wivu akaanza kumpigia simu. So nilimwambia hiyo connection inaenda aje? Mwenye alimpatia hiyo wivu akaanza kupiga simu.
Meaning kuna kitu alijua kwamba kilikuwa ndani ya hiyo.
Yes, alijua kuna kitu it's not right. So alipopiga simu akakuja kutoka hapo akaniambia hata mwenye alipatia wivu, nikamwambia usishike hiyo simu, achana nayo. Baadaye akamwandikia message akamwambia just call me immediately. Ukiona simu ya message yangu nipigie immediately or flash me, I will call you. Akitoka hapa nilimwambia zima simu, nataka ukae for 24 hours. What happened ni history. Tutaongea hiyo siku nyingine.
Oh no, tell us what happened. I'm eager to know.
Hapana, what happened ni history.
Nini ili happen?
Maana ni kitu imefanyika 2 weeks ago na bado it's in the ground. Sasa kuizungumzia saa hizi. Hata huyo mama No, he did not die, but as we are talking something wrong it has happened.
Did the person die or what happened?
Saa hizi vile tunaongea hivi. Maana huyo mama alikuwa hapo Wednesday. Na nafikiria huyo mama alinifuata kwa hii group yako hiyo. So sitaki kuongea. Juu alisema watu wengi waliniona, hata mwenye alimuadvise akuja kuniona. I think ni kwa hii group. So what is going in the ground? Next time when you come, remind me, nitakwambia kenye imefanyika. Maana kuna kitu imefanyika sasa haijakuwa complete. So we are still watching. So we are
So huyu alimpea nywele ambayo iko na uchawi.
anaweza kuwa kumpatia nywele kuna uchawi, maybe alimpatia nywele akaenda akafanyia vitu zake, ama alikuwa amepeleka mahali, sasa alipomletea aka. So in short alikuwa anataka huyu akuwe mwendawazimu.
What?
So it's only ni mama anapenda maombi, anaomba sana. So something bad imefanyikia mama, but we are still waiting to see results.
Even your own sister, your sibling, people should.
No, it's good to be very careful. If you are giving someone kama kitu yako, pray about it na anakuletea tena uiombee. But sometimes feel in your spirit. Ukisikia roho yako inakataa kitu, hata kama ulikuwa umpatie mtu, unaweza achana nayo. Unaweza ichukua lakini iweke tu. So it's not good sometimes to share.
No, it's not good.
Mm.
It's not good. Hizi manguo tumevaa, ukivaa nguo sana inakubeba wewe mwenyewe, ni wewe nguo. So ni kama kuna roho fulani iko kwa hizo, kwa vitu zako. So
Na hizi zenye zinapelekwanga children's home.
yeah?
Na hizi zenye watu wanapeleka children's home.
Yes, zinaombewa huko. They are supposed to be prayed for.
Mm.
Hmm? I've told you kwa ile clip ingine, I saw a woman who was coming from US. So unakumbuka ile story nilisema?
Yeah.
And that woman, huyu mama akachukua vazi na alikuwa na ugonjwa ya kansa.
Mm.
Vile walisikizana na mganga ama vile walifanya, si I don't understand. Wakati huyo alivaa mavazi, automatically ugonjwa ukakuja juu yake.
Mm.
Unaona? So inamaanisha these things in the dreams and in reality zinafanyika. So when you see shoes, viatu ziko na maana nyingi sana. Destiny ya mtu, ukiona tu viatu zako zote mbili zimepotea, kama kuna mahali kuja kaniambia hapa viatu zake zilipotea mbili. From that time alikuwa na kazi ya 700,000 biashara, aniambia ime collapse for only 6 months. Nikamwambia destiny ya biashara yako ilichukuliwa. Unaona?
Mm. Mm.
So shoes, unaona, shoes. So mimi mtu anaweza kuja niambie dream peke yake and I will just give you the answer of your life. I don't need ati Mungu anifunulie. That's why mimi mtu akinipigia simu mara ya kwanza namuuliza unaotanga aje? Unaona? Unaona mtu anakuambia mimi naonanga tu ninazunguka nazunguka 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 nazunguka. Huyo mtu hivi tu maisha yake iko, ukimwangalia maisha yake tu ni kuhangaika tu hivi, hakuna kitu yote ako nayo.
Mm.
Anazungushwa tu. Na kuna mtu mwingine anaweza kuambia mimi naona nikienda mahali fulani nikifanya kitu haiendi sawa. So akupatia his dreams, hizo dreams ukifuatilia, copyright ni maisha yake.
Mm.
95% ni maisha yake.
Mm.
Ni maisha yake. Dreams zile unaona unalala na mtu.
Mm.
Dreams ambazo unaona hata unatembea, unaona kila saa unatembea tu na mtu. But in the real sense unanga marafiki. Inamaanisha in the spiritual realm kuna marafiki uko nao. Lakini physically hauna marafiki.
Mm.
Kuna mama alikuja hapa akaniambia yeye aongeleshwangi na watu na ni mrembo sana, kwanza mweupe, Mkamba, very smart.
Mm. Mm.
Akaniambia wacha sijui ni uhusiano kuongeleshwa.
Mm.
Akaniambia ni more than 4 years. Nikamwambia hata ukiingia kwa gari. Akaniambia hata kula kulifanyia mzaa hakuna.
Is she married ama ako single?
Eh?
Ako single.
Ako single. Nikamuuliza unaotaka, akaniambia in the dream unaonaka niko na marafiki wengi wanaume, tunatembea, tunakula kila kitu. Nikamwambia basi you are in a relationship in the spiritual realm. Sasa hiyo relationship ime affect physically.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akaniambia hao, nikamwambia wanaume unaona uko nao, mnatembea nao. Mpaka ananiambia naona tumeenda date nao. So nikiamka na ngojea tena kama hiyo wiki mtu ananiambia niende date wapi?
Mm.
Nikamwambia so already ushapelekwa date. Unangojea gani nyingine?
Mm.
Na already usha in the dream ushapelekwa. So unaweza pata that spirit ambayo wako naye kwa date in the realm of the spirit is very jealous. Hawezi taka mwanaume wote amkaribia.
Yeah.
So nikamwambia already you are in relationship, una watu wanakupeleka out, una marafiki unatembea nao in the spiritual realm. So physically they have affected your relationship na watu. Nikamwambia let's pray like this. Anza hata kwa renounce, so sitaki uhusiano wote. Anasema after 3 days, 3 days. Sasa wengine wakamwambia wanataka waende naye mahali.
Mm.
Alishangaa watu wanamuongelesha mpaka kwa barabara, siku zote wanamuongelesha. Ha? So nimemwambia pale hapa anafuatilia maombi every Wednesday.
Mm.
Tuone Mungu atafanya nini. So tulikuwa tumebreak kwa sababu ya Christmas. Na unajua hata hii Christmas anaweza kuja kuambia maybe nishaolewa.
Mm.
Ni mambo ni mengi siku hizi.
Mm.
So kama alikuwa na mtu amuongeleshi na walishaanza. So unajua nilimwambia sasa usitupe mbao.
Mm.
So dreams are real. Dreams is what is happening in your life.
Mm.
So if you see dreams ya viatu, dreams ya viatu, be very careful. Kuna watu wanapenda kuota na simu, unaweza ota uone simu imepotea kama hii.
Mm.
Ndio maana nimeshika hii simu.
Mm.
Ukiona simu yako imepotea ama umenyang'anywa, you need to be very serious with your prayers, kwa sababu number one, Kuna mwingine aliniambia aliona simu yake mtu alitoa betri na akaenda, nikamwambia your prayer life imeenda chini.
Mm. Mm.
Akaniambia hata siku hizi kweli siombi. Siombi. Maana simu bila betri, simu ina charge betri. Nikamwambia wewe uombeangi? Akaniambia na kweli hata akaniambia sina mambo. Hata hiyo tu roho ya kuomba ilikatika. Yes, nikamwambia hiyo ndio walishatoa hiyo. So anything you see that in the, hata ukiniambia niliona simu yangu niko na screen ikazima, I will give you interpretation.
Mm.
Eh? Ama screen yangu imepasuka, I will give you the interpretation. But it depends hiyo ndoto umeona. Lakini sasa nataka kuzungumzia tu when you see your phone imepotea ama mtu amechukua phone yako, just understand your connection zitakuwa na shida. Zile deal zako unakuanga nazo, the way you are connected with the people, the way you are just communication yako inakuanga na watu, jua kutakuwa with a lot of problems.
Mm.
So every dream, it has meaning, but you need to get the right interpretation.
Mm.
So there's a lot of dreams we can dream about it. Kuna mama aliniambia, alikuja hapa akaniambia, niliona mtu ameingia kwa nyumba yangu and is my friend, amechukua gown yenye nilifanyia harusi. Nikamwambia jua huna ndoa.
Mm.
Eh? Na mimi namwambia hivi na mimi sijui kumbe bwana ameenda kama 3 months ago.
Mm.
Akaniambia bwanangu alienda na hajarudi. So yeye alinipatia ndoto, mimi namwambia jua una ndoa. Unaona? Maana wakati unaanza kuongea mimi nitaanza tu kuinterpret ndoto. Alafu nianze nikuuliza hii ni kweli, hii ni kweli, hii iko zani.
Mm. Mm.
Kama iko zani nakwambia iko njiani inakuja. So deal with it. So ndiye akaniambia alienda lini? Miezi mitatu sijamuona. Lakini nasikia rumors. There's a friend of mine. According to that dream, nilimwambia mtu ako na huyo bwanako, sio mtu ako mbali na wewe.
Mm.
Somebody very close to you ama somebody from your family. Ni mtu tu najua.
Mm.
So dreams are real.
Mm.
Dreams are real. There's a lot of dreams. Watu wanaona wamepoteza vitu. Those dreams you need to pray about them. Maybe tunaweza sema hivi, watu wanaweza tuma ndoto wangetaka tuzungumzie online.
Mm. Mm.
Ukicomment dream, maana naweza jibu tu, naweza jibu tu, naweza jibu.
Mm.
Mtu akituma sema ndoto fulani, ndoto yote inamsumbua, I can just answer that dream.
Mm. Mm.
But nafikiria nimezungumzia ndoto tu just kiasi na
Mm. Na maybe mtu akiota kama akiota mtu amekufa, hiyo inamaanisha nini?
kila mtu amekufa.
Mm.
Tuassume kama ameona kama mtu akuwa amekufa.
Mm.
No, watu wengi wanafikirianga inaweza kuwa, hata watu wengine wanasemanga ati ni natural death, but there are three things huwa inafanyika. Number one, nataka kusema kwamba inakuanga spiritual. The enemy is about to attack to kill everything ya ule mtu ikae kama maiti.
Mm.
In every area of his life, unaweza pata kila kitu yake imekuwa imeuliwa.
Mhm. Mhm.
Number two, kuna the spirit of death inaweza kuwa inaprogramiwa, then inaweza kuwa natural death iko. So it must go three things. There are something they are planning. Spiritual death ndio inakuanga very important. Maana watu wangapi tumeona wamekufa na hawajakufa?
Mm.
No, akiweza baadaye unapata huyo mtu alikuwa na biashara. So hii inamaanisha kwamba kuna demonic attack inataka kuparalyze kila kitu, inataka kufanya vitu zake zote zikue. Unapata hata kama huyu mtu alikuwa anaomba hataki kuomba, kama alikuwa na biashara yeye, hadi kila kitu inakuwa maiti.
Mm. Mm.
Everything inasimama.
Mm. Iko na tofauti kama ni mtoto ama ni mtu mzima?
Everybody. Kuna mama alikuja akaniambia paliona mtoto ameota mtoto wake mara tatu amekufa.
Mm.
Baadaye nikamwambia okay, nikamwambia muombee shetani unajua alikuwa anakuwa number 1 number 1.
Mm.
Wakati hii tu hiyo juzi tu unajua mtoto wake amekuja namba amekuwa namba 0.
Mm.
Ameongoza nyuma kabisa.
Mm.
Can you imagine from number 1 na akarudi wapi?
Mm. Mm.
Nilimwambia muombe in every area, isikuwe ugonjwa, kwa anataka kuparalyze maisha yake na ugonjwa, waue afya.
Mm.
Unajua waue afya, wanaweza ua your connection, wanaweza ua your finances, wanaweza ua and anything, you know, inamaanishanga.
Mm. Na kuna kitu umeguzia kuhusu pesa. Kwa mfano mtu aote a dream kwamba amepata pesa nyingi. Maybe what does that simplify now?
A lot of people wanaotaka kuna pesa nyingi wakwangi na pesa. The spirit of poverty.
Mm.
Wengi wananga pesa.
Mm.
Wengi wanaotaka kuna hiyo pesa nyingi. This is just only this one. If you dream that always you have money and you don't have money, the spirit of poverty is pursuing you.
Mm.
You are supposed to, if you dream about money, you get money. Hii inamaanisha that's the prophetic dream. Mungu anakuambia release money.
Mm. Mm.
Lakini unaona mtu kama saizi, there's a time nimekuwa nimedream kitu fulani for 3 years.
Mm. Mm.
It's in the spirit, but it's not coming.
Mm.
Unaona? Kuna mama alikuja akaniambia hapa every day anaonanga amebeba pesa na magunia na makaratasi hizi bag za Nigeria hizi.
Mm.
Eh? Akaniambia hizi mazao wale wiki anaona amebeba pesa. In the spiritual realm you are rich, but physically you are poor. So in the spirit you are supposed to be, in this physical unatakana kuwa na hand of money, but the devil has made you to be poor. So in the spirit wanakuonyesha kenye unaona in the spirit is supposed to be applied in physically, lakini the devil ametamba nayo.
Mm. Mm.
So anytime you say unaona unaota uko na pesa na unanga pesa, the spirit of poverty, go and cancel.
Mm. There is this person who was sharing with me the dream.
Alafu number 2, kuna watu wanaotanga wako na mashilingi mashilingi, still spirit of poverty.
Mm.
Waotangi mambo ya manoti. Unaona kuna unaona anaokota coins, huyo mtu kama anataka ingie prayer seriously. Yes.
Mm. Okay, he was saying the wife dreamt that amepata pesa nyingi sana, the amount, billions of money imekuwa deposited into the husband's account. Then after like 2 days, the husband got an accident. Okay, it was not that bad, but he got an accident. So they were to pray over it. Akakuwa anajiuliza maybe it is the demonic attack, in attack whatever God has in store for them. Ama what is the meaning of that dream?
No, saliota hakuna pesa nyingi.
Mm.
Zimekwambia when you see a lot of money, it's a spirit of poverty.
Mm.
And whatever you have, the devil want to steal it.
Mm.
So after kupata accident, si hata ile kidogo yenye alikuwa nayo ilienda kwa ugonjwa. Kama kuna shida, kama ameumia, sitaenda hospitali.
Mm.
Unaona? So anytime you see you are having a lot of money, just understand.
Mm.
Hii inamaanisha in the spiritual realm pesa yako imekamatwa, ama inataka kuchukuliwa. Whatever is small you have, the devil bado anataka kufanya nini?
Mm.
Kuchukua.
Mm.
But still you can dream the same dream, but if you pray well, ambia Bwana, if there's my money that's being under the gauge, is being captured, the devil is holding my money, it's being hijacked, I release my money.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza pata milango ya pesa imefunguka. Lakini if you see umeota hiyo ndoto, saa zingine unaota hiyo ndoto, lakini there's nothing happening. Hii inamaanishanga kwamba the spirit of poverty na over is just surrounding spirit of poverty.
Mm.
So at even that small ambao uko nayo, shetani anachukua.
Mm.
That's why you will see big things. You have a big hopes but hazikujangi.
Mm.
That's why unaona kama sasa huyo, mimi ningemwambia kama ningemwambia pray even the money that you have isiende kutumika kwa vitu zingine.
Mm. Then kuna watu pia wanaota maybe asirapa hapa, anaota anakimbizwa. Anakimbizwa kabisa na binadamu but hajui ni nani.
Powers of witchcraft. Kuna mchawi nyumbani ya kwenyu huko anakufuata. Sasa nataka naambia Mungu nifunulie nijue nani ananikimbiza.
Mm.
But hii inamaanishanga kuna mtu anatumia image, wengine wanajificha, image zao wanaficha, unaona?
Mm.
But anytime you see that people are chasing you, huyo mtu number one is weak in the spirit.
Mm. Mm.
He cannot face that battle.
Mm.
But if you are strong in the spirit, mtapigana. So hiyo kupigana sasa tunataka tujue nani alishinda.
Mm.
But anytime you see you are being chased away and you are running, inamaanisha your spirit is weak.
Mm.
Go and read the Bible.
Mm.
Feed your inner man akuwe strong, ndio aweze kustand kuface the battle. So inamaanishanga there are power they are trying to pursue you.
Mm.
So wewe unaepa. So in the spirit you are weak.
Mm.
So maisha yako tu ni Mungu tu anakusaidia tu.
Mm.
Yeah, wacha kupata. But hii inamaanisha kuna forces from your village ama forces of witchcraft inafuata mtu.
Mm.
Maybe anaweza kuwa hata your neighbor anakufuata na uchawi.
Mm. Mm.
Ama anaweza kuwa hata jirani yako hapa Nairobi.
Mm.
But your spirit is weak. Anytime you see you are running, go read the Bible, start praying until you upate huyo mtu anakukimbizanga.
Mm.
Sasa next time umeanza kupigana naye. Na kuna wengine wanaona wanapigana naye wanashindwa bado vita.
Mm.
Continue reading the Bible and praying.
Mm.
The next day utaona umepiga huyo mtu mpaka amekimbia.
Mm.
Hiyo ndoto unakuwa umeshinda hivyo.
Mm. And there is this common dream ambayo watu wengi sana hupitia, even hata watoto wakiwa teenagers, wakiwa watu wazima, somebody can just dream amekojoa kwa malazi. Ana dream ako nje, kumbe yuko yeah.
Shame. Hiyo ni aibu. That's the spirit of shame.
Mm.
Ukiota hivyo ama uko kwa choo, spirit of shame.
Mm-hmm.
Kuna mtu kuna roho ya aibu inamfuata.
Mm.
Yeah.
Wow. And maybe as we wrap up, message yako ni ipi tunapomalizia?
My message ni ya kwamba value your dreams, respect your dreams. Anytime you see your dreams,
Na kama pia unaweza guzia familiar spirits as you wrap up.
yes. Yeah, familiar spirit ni zile, familiar spirit inakuanga ni roho inaamushwa, na hii inakuanga roho ya familia. Unaweza pata mtu kwenye kuna mchawi, lakini anatumia image ya mama yako. Umaisikia mtu anakuambia anaotanga mama yake anamfuata ama mama yake anamkasirikia tu. So there's someone very close to you, maybe is ni wa ukoo wenyu, lakini anatumia the image of your father, the image of your uncle, the image of your neighbor. So you need to pray, mwambie Mungu akufunulie. That's why mtu akiniambia ameota kuhusu mtu fulani, kuna prayer point nitakwambia ndio uombe. If that prayer point you can pray well for 3 days ama 3 weeks, utapata hiyo image ya ule mtu itachange. Na ukipata ichange bado tu niendelea kukuja, endelea kukuja, then we change prayers na kuambia sasa fanya hivi na hivi na hivi. So tutajua huyo mtu sio mzuri, kuna kitu labda anafanya kinyume na maisha yako. So those are what we call familiar spirit, wanatumia image. Alafu number 2, familiar spirit sana sana wanaendanga wanafufua watu ambao spirit za watu ambao wamekufa. So mtu anaweza kuja, kama mimi baba yangu alikufa, mtu wa ukoo anaweza kuja anaamusha hiyo roho. Hiyo roho inaanza kusumbua watu kwenye boma, lakini unajua ni mtu anatumia hiyo roho. So vile nilikuwa nasema, just understand the dream, don't panic. Any dream that you see, don't panic. Kuna ndoto yenye watu wanasemaga kwamba nimeota nilikuwa nadungwa mashindani ama niko hospitalini. The truth of the matter, you are about to be attacked with sickness. You need to pray and cancel the spirit of sickness. Sickness. So be careful. Na kuna watu wanasemanga ati nimeona ati wanajeshi ama watu mapolisi wamekuja wamenifunga wameniweka pingo. Ukiona umewekwa pingo, you are under the bondage. Eh? Shetani amekucapture in the spiritual realm. Mapepo imekufanya nini? Imekucapture. Ukiona tu umewekwa pingo, unajua you are captured. Number 2, hiyo ndio inaweza kuja manifest in reality. So cancel in reality and cancel in the spiritual realm. It's kweli demons nataka kutumia. So God bless you and God keep you. Nataka kusema hivi, respect your dreams, value your dreams, look for the correct interpretation of the dream. Ile wakati unapata any dream, kama saa hizi kuna watu wengi wanakuambia nimeota, niko na president, niko na governor. God speak to you, you are a great person. Eh? You just need to focus and pray some prayers. Utaona vile maisha yako itashoot. Wewe sio mtu mdogo, but because of misunderstanding sometimes unapata kwamba tunabaki tu kuwa watu wa kawaida. So dreams are real, respect dreams, pray about dreams and never panic. Hata ukitoa ndoto gani na kaa mbaya kiasi gani, never panic. Every dream, pray about it. Na kuna vitu tunasemanga, kuna prophetic dreams, Mungu anakuonyesha kitu inakuja, inaweza kuwa mbaya ama mzuri. The way Mungu alikuwa anazungumzia Joseph, anasema nimeona magunia zinainama mbele yangu. Those are prophetic dreams. Those are prophetic dreams. Hata wakati alisema nimeona watu wawili wale walikuwa kwa prison, akasema wewe utakatwa, wewe utauliwa. So kuna dreams, hata inaweza kuwa ni dream mbaya, lakini it's a prophetic dream. So usiinterpret kila ndoto ni mbaya. Kuna ndoto nyingine unaweza kuwa unaomba, lakini Mungu anakuambia this is a prophetic dream, it will happen. Na kuna ndoto zingine hata ukiomba namna gani, my sister, it will happen. It's a prophetic dream, Mungu amekuambia this one is coming to happen, you cannot change it. You cannot change. So God anakuambia pray for the grace, ya watu wakuwe na hiyo grace, hiyo kitu kifanyika wakuwe na neema. So understand the dream, understand vile Mungu anakupatia that message, na Mungu atawabariki.
Maybe what do you mean prophetic dream? Unasema ita happen hata kama ni mbaya.
Yes.
For example, just give an example.
For example. Okay. For example, maandiko yanazungumza kuhusu mfalme mmoja alikuwa anaitwa nani huyu mfalme mwenye aliona kidole kiandika akisema pekele whatever. Eh? Na akaambiwa your kingdom, it is what? Your kingdom has entered. Na akaambiwa in seven years utakaa kwa wilderness na wanyama. Unajua hiyo story? So it was in vision. It was in the dream. Alipoona hiyo vision. So namaanisha hivi, there are things if you see, like me, hata kuna vitu unaweza niambia hapa nikwambie hii, this is what it will happen. When I speak about prophetic dreams, prophetic dreams ni kama hii. Wakati Joseph alikuwa Egypt na baba yake Joseph, wanamaanisha the father of Jesus, aliambiwa the person who was supposed to kill Jesus, Herod, he has already done, he has already died.
Go back to Israel, rudisha mtoto. Unaona?
Mm.
Na mtoto hayuko kwa risk. That's what we call prophetic dream.
Mm. Mm.
Unaona? Prophetic dream ingine inaweza kuambia, another prophetic dream inaweza kuambia, ukiangalia maisha yote ya Joseph.
Mm.
Unaona Joseph, whatever he was dreaming it was prophetically.
Mm.
Na alikuwa anasema kwamba ninaona watu wakininamia, naona watu wakininamia. The end of the day what happened? Sasa alikuwa prime minister.
Mm.
That's prophetic dream.
Mm.
Kuna mtu anaweza kuambia nimeona 1 2 3 nikilala. Sio in vision. Unatakana ujue kuna prophetic dreams huwa zina graduate in vision, but kuna watu wengine they will never see vision. God will use them in the dream. Kuna mtu anaweza kuambia nimeona kitu ambayo imekufanyikia akiwa amelala. Akuja anakuambia nimeona kitu fulani, niliota hivi na hivi na hiyo kitu sio mzuri. Exactly what alikwambia inakufanyikia.
Yeah.
That's what I call prophetic dreams.
Mm.
Ikuwe mbaya, ikuwe mzuri. Kama imekuwa itatendeka, itatendeka. What you can just do, hata kama ni mbaya, maybe you can utilize ile impact kwa maombi, but kuna zingine you cannot change it. You can't.
Mm.
You cannot change it.
Mm. Wow.
Kuna mama walikuja hapo wawili na akaambia mwingine, akaanza kuniambia, unajua niliota leo tulipokuwa tumekuja hii church tukiteremka, huyu mama aliteleza akaanguka. Do you know after kumaliza tukacheka tu.
Mm.
Nikamwambia it seems that aliniambia ndoto nyingi sana zinafanyika. Nikamwambia it seems that you are a prophet but God is using the dream. Walipoanza kuteremka hapo, huyo mama alianguka. Na akarudi akasema, pastor, yule mama sasa ameanguka vile niliota tu kama tufika hapa chini.
Mm.
So what do you call that one? Sio ati ako na ndoto mbaya.
Mm.
No, no. Hakunanga demonic dreams. Ni Mungu anakupatia warning what is happening to deal with it.
Mm.
Lakini kuna zingine uende juu, uende chini, it's called prophetic dreams, it will come to pass.
Mm.
Kuna mama alikuja hapa akaniambia ana shida kiota, rafiki yake anamwambia anaona mtoto wake ameenda hospitali na hajarudi. Nikamwambia the spirit of death is pursuing your child. Na akaniambia the problem with that woman ni anaenda kanisa fulani, akiota kitu inafanyikanga.
Mm.
Nikamwambia it depends the cost utapay kujaribu kusimamisha the spirit of death. After one week kama 7 days mtoto wake alikufa. Lakini unajua vipi hapa mimi nilimwambia nini? Nilimwambia God, I pray for the grace for this woman. Maana jaribu kumwambia kitu nikasikia breakthrough hakuna. Nikamwambia Lord, I pray for the grace, patia mama grace.
Mm.
Whatever will come to happen, hakuna neno. So that's what we call prophetic dreams.
Mm. Wow. Thank you so much. Maybe if someone wants to find you, anakupata wapi?
Mimi napatikana hapa town ya mji wetu wa Nairobi, sio town yoyote, niko hapa Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa Nairobi napatikana hapa Tea Room. Tea Room hapa River Road.
Mm.
Kuna tuko hapa Dream Hotel, imeshikana Dreamline offices opposite ya Mashpoa.
Mm.
Opposite ya Mashpoa tuko hapa Dream Hotel, tuko fourth floor.
Mm. Mm.
Kuja tu juu kabisa. Kuna huko room haina watu, lakini utaona kuna ingine iko hapa na Church Dream, inaitwa Dream Hotel. Kuja fourth floor utatupata. Na kama ungetaka maybe, unajua kuna watu wako mbali. Huwa naambia watu ya kwamba tunapatikana, tuna maombi, huwa tunaomba every Monday, every Friday na every Wednesday saa 6 ya usiku.
Mm.
Inaitwa Commanding Your Day.
Mm.
It's only 1 hour, na watu wala kwa mbali wengi wanajoin hiyo maombi. So hata penye uko you can join that prayers na zitakusaidia. Kuna watu nimeona wanafinyiliwa na mapepo lakini wanajoin hizo maombi na maisha yao inafunguliwa na mambo inaenda sawa. Commanding the day, wakati siku inaanza saa 6. Na kama kuna kitu shetani anaogopa, kuna kama 3 channels, maombi ya saa 6 na maombi ya saa 8:30 mpaka saa 10 na maombi ya saa 10 saa 11 kabla uanze kuota zile ndoto mzuri mzuri. There are prayers ambazo zinakuwa very important kwa maisha ya watu. So you need to understand the gates of prayers also. Na sasa kwenda kwa sana. So unaweza nipata kwa hii kanisa ama unaweza ingia kwa hiyo group yetu, na namba ambayo unataka kuingia nayo kwa ama unataka kuingia nayo kwa WhatsApp ni 0703 39 608. Hiyo namba ukinipigia saa yote kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku Utanipata. Hiyo namba ukinipigia saa 9 usiku sitashika, ukinipigia saa 1 asubuhi sitashika, ukinipigia saa 2 sitashika kwa sababu nimelala. Lakini ukinipigia kuanzia saa 4 ya mchana nitashika mpaka saa 7 ya usiku nitashika simu yako. Hiyo namba iko kwa WhatsApp. Wale ambao kwa na Airtel unaweza tumia bado hii namba kwa Airtel 0738 0738 602 880 0738 602 880 mwisho. Ukinipigia kwa hiyo namba ya Airtel bado utaweza kunipata. So hizo namba zote mbili ukinipigia utanipata. Ibada zetu ziko hapa on every Wednesday, tunakuanga na one on one kuanzia saa 5 mpaka saa 11, tunaongea na watu tu one on one. Friday nakuanga na maombi, lakini kwa nimesimamisha kidogo, ninaanzisha mwezi wa pili. Tuta resume our prayers Friday kuanzia saa 10:30 mpaka 6 kamili tuta resume. Lakini ibada yetu iko hapo on Sunday kawaida kuanzia 9:30 mpaka 1. Ukikuja hapa Dream Hotel 4th floor utatupata. Na wale ambao wangetaka maombi ndio ifanywe kwao, inafanywa with proper planning. Siwezi enda na fare yangu, lazima ugharamikie fare. Kama ni mahali mbali sana, ugharamikie penye nitalala. Siwezi lala kwa boma. Alafu baadaye kama nimekuja na gari yangu, you fuel that car, then you look for something like a sacrifice ya kuongezea tunapomaliza maombi. So hiyo ni kama imekuwa na mpangilio mzuri, we can plan to kuja. Na kama kwenye kulikuwa na mavitu fulani mlikuwa mmeweka, kuna vitu mko nazo mtaka ziharibiwe, sichomwe, majini nini, we can still do it but with proper planning. Sijui kama kuna swali lingine nataka kuniuliza.
Kwa sawa.
So Mungu awabariki sana, tutaonana siku nyingine. Kama uko na swali yote kuhusu dream, just send a message na nitaambiwa na mimi nitaweza kukujibu. Kuna a lot of dreams. Nafikiri naweza fanya part 1, part 2, part 3 mpaka part 4. Mpaka part 4. Maana sijaongea kuhusu dreams of marine waters. Hizo ndio dreams zingine very dangerous za maji. Sijaongea kuhusu dream of marine waters. Huwa zina affect sana sana mambo za ndoa na mambo ya finances na mabiashara za watu. Sijaongea kuhusu hizo, na Mungu atatubariki. Shalom.
Oh, wow, thank you so much, man of God, for the perfect and wonderful interview and for your time indeed. It has been a very wonderful testimony. To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. If you're watching us for the first time, make this to be your home. Don't forget to share, to subscribe to this channel, and to watch our videos. My good name is Edith Nelima.